Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusuf Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.
على حل المشكلات من علوم الأكوان، وسخر له الملائكة والكواكب والجان، سبحانه الواحد المنان. نحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema imeshuka ndani yake Qur'ani. Qur'ani hii ikiwa ina sura 114. Ndani ya sura hizi 114 Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 24 zote sura hizi zimeelezea kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam, ndani yake zikiwepo habari za watu wanaojiita masahiri. Nafikiri mnawafahamu nikisema masahiri. Sasa lengo langu mimi leo, watukufu wa Islamu, nakusudia niongee katika masuala ya hawa watu wanaojiita masahir, kwa lugha ya Kiswahili tunasema wachawi, ili tupate kufahamu ya kwamba hawa wachawi wanafanya nini na namna gani wanaweza wakafanya uchawi wao na wakaweza kumuathiri mtu, na kwa namna gani kwa kutumia mujibu wa Qur'an na hadithi tunaweza tukajinusuru kutokana na vitendo vyao. Katika historia ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam, nabii wa Allah huyu na Nabii Musa, watukufu wa Islamu, napenda niwafahamisheni jambo moja. Nabii Musa ndiyo ambaye aliyopewa ilmu ya kilimo, biashara na uchumi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumfikia Nabii Musa katika fani hii, hayupo mpaka dunia itatanduka. Sasa kwa taarifa yako wewe Musa, falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Kwa taarifa yako ni hivi, tutakuletea wachawi wenye uchawi kama huu wa kwako na wale wenye kuzidi uchawi huu wa kwako, isipokuwa sisi tunachosema faj'al bainana wa bainaka maw'ida, tujalie sisi tufanye baina wetu sisi na wewe tuwekeane miadi maalum. La nukhlifuhu nahnu wala anta, tusihalifu sisi wala wewe Musa usihalifu hiyo miadi tena. Makana suwa, iwe sehemu yenye tambalale na iliyokuwa ya uadilifu. Asije akasema mtu baadaye kwamba tulishindwa tu turudie tena. Pamoja na hivyo tukirudia bado mimi nitaendelea kushinda kama Musa, kwa sababu mimi ninatumia miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi mnatumia miujiza ya kichawi. Kwa hiyo lazima nitashinda. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, baada ya kuja habari hizi, wale malai wa Firauni, yani viongozi wa Firauni wale wakasema hapana, rji, mkamate huyu akhau na ndugu yake Haruna. Firauni, mkamate huyu Musa na ndugu yake Haruna, mkamate umweke sero maalum, kwa sababu wanaweza wakakimbia wakisikia tunaenda kukusanya wachawi sisi, wakamate waweke hapa. Ukishawakamata ukawaweka katika sero maalum, kisha baada ya hapo tuwatume watu waende fil madain hashirin, katika miji wakawatafute wale wachawi walobobea na wakakomaa katika fani ya uchawi. Sio wale watoto watoto, la hasha, wale wachawi wenyewe wa maana wale ndio waletwe hapa. Tumuone huyu Musa anatamba kusema kwamba ana miujiza 9 kutoka kwa Mungu, tuione miujiza yake itaishia wapi. Lakini historia zinasema hawa mabwana waliotumwa kwenda katika miji mbalimbali na kuwatafuta wale wachawi waliobobea katika fani ya uchawi, walikwenda na kisha wakarejea wakiwaleta wachawi 70,000. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yaani kuanzia moja mpaka 70,000 wanaletwa pale kwa lengo la kuja kushindana na Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lakini katika hao 70,000 ikafanyika interview, mchujo, wanatafuta walio bora ndio washindane na Musa alayhi salatu wasalam.
Interview hii ilifanyika, wakapatikana wachawi 7,000, ikiwa ni hatua ya mzunguko. Baada ya kupatikana wachawi 7,000, kisha ikafanyika tena interview nyingine, wakapatikana wachawi 700. Kisha baada ya kufanyika interview nyingine wakapatikana wachawi 70. Yaani kutoka katika wachawi 7,000 ikafanyika interview wakapatikana wachawi 700. Kisha baada ya hapo ikafanyika interview nyingine wakaja wakapatikana wachawi 70. Na alioendesha habari hizi za kufanya interview hii yeye akiwa ndio msimamizi ni mchawi mmoja alikuwa akiitwa Shamun. Huyu bwana anatisha katika fani hiyo ya ajabu ajabu. Huyu Shamuni ndiyo ambaye alisimamia katika hali ya kufanya ile interview, kuchagua nani aliyo bora, na yeye mwenyewe si mchezo. Kienda vibaya atakutoa roho wakati huo huo. Basi wakapita interview ya nne pale, wakapatikana wachawi 7 ambao ndio malai, viongozi waliotawalia kundi la wachawi 70,000. Kisha ndio akachukuliwa Nabii Musa pamoja na Harun, wakawekwa katika sehemu ya miadi walipoahidiwa. Lakini Nabii Musa anasema nini? Nabii Musa anasema katika surati Mwenyezi Mungu anasema kumwelezea Bwana Mtume habari ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam katika surati Taha. Anamwambia qala maw'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasa duha, nasu duha. Akasema kwamba mawidi yenu tunaahidiana kwamba iwe ni siku ya zina. Yaumu zina huwa yaumul idi sihriya, ni siku ya sikukuu za kichawi. Na siku hii inasemekana ilikuwa ni yaumu sabti, siku ya Jumamosi. Na vitendo hivi vilifanyika kuanzia mabaada tului, baada ya kuchomoza pale jua, ila kabla zawali, mpaka kabla ya kugeuka lile jua. Hapa katikati ndio mambo haya yalikuwa yanafanywa wakati huo. Basi alivyoletwa pale Nabii Musa alayhi salatu wasalam, na wao tayari walishafanya interview na wakawapata walio bora katika fani ya uchawi. Walifanya ni nini? Wakasema, ya Musa, Musa, sasa wewe utakuwa wa kwanza kutupa habari zako hizi unazodai kwamba umetoka nazo kwa Mola wako, au tuanze sisi? Maana sisi ni wataalamu, tunaweza. Ukisema tuanze sisi tunaweza, ukisema uanze wewe vile vile, sisi hatuna wasiwasi, tunajua sisi tutashinda tu. Lakini Firauni akawaambia wale mabwana, laiti kama mtamshinda huyu na huyu Musa huyu alayhi salatu wasalam, mimi nitawapeni cheo kikubwa. Hebu fikiria, mtu unaahidiwa jambo alafu unaambiwa ukifanya vizuri nitakupa kitu fulani. Hiyo shughuli yake utaifanya namna gani? Swali hilo nijibuni, utaifanyaje hiyo shughuli? Biitqani, kwa ukamilifu wa sasa, sio kwa kubahatisha. Yaani utajitahidi kuifanya kiukamilifu wake bila kupunguza hata nukta. Lakini Musa akawaambia, tupeni habari zenu. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema ya kwamba walitupa 72 hablan wa 72 asa, yani fimbo walitupa katika zile kamba zao za sihria za kichawi walizokuja kuja nazo pale, na fimbo zao zile walizokuja nazo walitupa kamba 72 na fimbo zile 72. Pale pale zikageuka kuwa majoka makubwa makubwa yenye macho mekundu sana, na yakitoa ndimi zao zinatoa cheche za moto. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa kuona tukio hili, faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, pale pale Nabii Musa akashikwa na uoga na wasiwasi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, la takhaf innaka antal a'la, siwe na wasiwasi bwana, usihofu, hakika wewe upo juu, ni mwenye kushinda. Kwa hiyo hapa katika hii innaka antal a'la, hakika wewe upo juu, kuna ilmu maalumu hapa sana sana, kwa sababu kumbe tumefahamu ili umshinde adui inatakiwa uwe uko juu. Innaka antal a'la, wewe upo juu. Sasa utakuwaje juu? Kuna arba ashiyaan ahamu jidda, kuna vitu vinne vikiwa ni muhimu sana hapa. Kuna vitu vinavyoitwa wabalu, kuna sharafu, kuna hubuti na kuna salah. Arba ashiyaan ahamu, kuna vitu vinne muhimu sana, lakini hivi vitu vimekaa maalumu sana na vipo ndani mno, panahitajika pafunguliwe hapa ndivyo vipatikane vitu hivi, ili tujue namna gani tunaweza tukamweka adui chini ili tumtie adabu kama alivyoshikishwa adabu na Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Hapa mahala Mwenyezi Mungu alipomwambia innaka antal ala, wewe upo kwenye sharafu leo, upo katika utukufu wako, na hawa wapo katika hubuti, wameshuka hawa. Sasa cha kufanya ni nini? Walqi ma fi yaminik, Talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Ukitazama hii aya, watu wa fani ya balagha wanasema hapa imetumika nini? Kuna kitu kinachoitwa al-uslubu, wanasema imetumika al-uslubu al-kunnia, yani imetumika ni misingi fulani ya nini, ya kificho fulani. Lau kana fi yadi Musa walau waraqatan, laiti kama katika mkono wa Musa kungelikuwa na hata karatasi, basi ingetosha kuwa ni bakora kwa wale washenzi wote wa kichawi pale. Lakini madha kana fi yadi Musa, kulikuwa na nini katika mkono wa Musa? Al-asa. Kana asa fi yadi Musa, ilikuwa fimbo katika mkono wa Musa alayhi salatu wasalam. Basi Nabii Musa alayhi salatu wasalam alichokifanya, fa alqa asa fa idha hiya talqaf ma sana, akatupa fimbo yake, basi pale pale likageuka kuwa joka kubwa sana. Lile joka likaanza kumeza meza vile vijoka joka vyao vyote vya kichawi, na habari zikawa zimeishia hapo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini Allah anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, kwamba hawezi kufaulu mchawi kwa hali yoyote ile atakayokuja nayo. Na kuuliza swali sasa wewe, je, leo hii wachawi hawafaulu katika mbinu wanazokuja nazo? Naomba jibu.
Wanafaulu.
Vipi hapa neno la Allah anasema wala yuflihu sahiru haithu ata? Nitakuja katika zile anwaa khamsatu anwaa sihriya, aina tano za uchawi, tuone ni vipi uchawi unaweza ukatoka na kuathiri na wanatumia nini hawa wachawi, ili tukishafahamu siri zao tupate wepesi wa namna gani wa kuwakong'ota majitu haya ambayo yaliyotuzunguka katika jamii. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo Allah aliposema wala yuflihu sahiru haithu ata, hapa pia kuna ibra muhimu sana na tutaifafanua hapa, na watu mtatoka hapa mmefahamu kwamba kumbe akija kwa hivi na mkong'ota hapa.
Naam. Sallu ala nabi.
Watukufu wa Islam, ama tukiachana kidogo na hizi habari za Nabii Musa, kwa sababu tumeshaelezea mlolongo mzima mambo yalivyo, tuje sasa katika anwaa khamsatu anwaa sihriya, aina tano za uchawi uliotuzunguka katika maeneo yetu. Nifahamu vizuri, asitokee mtu akasema ustadhi yule mchawi, maana yale mambo ameyajuaje? Hapana, haya mambo yako katika vitabu maalum, yapo. Sasa basi, watukufu wa Islam, uchawi ninaotaka kuuelezea mimi, kuna uchawi unaitwa nafith, umetajwa ndani ya Qur'an. Kuna hasid umetajwa ndani ya Qur'an. Kuna sihru ayuni umetajwa ndani ya Qur'an. Angalia katika Suratul A'raf aya 116 utaikuta habari hiyo. Kuna uchawi unaitwa rahlatu sihriya, zile safari za anga zile. Watu hatari hawa wana mambo ya ajabu sana hawa watu hawa. Alafu kuna uchawi unaoitwa waswas. Vyote vitu hivi vipo ndani ya Qur'an. Qur'an haijaacha kitu. Lakini liulil absar, kwa wale wenye kuona ndio unajua ala, kumbe na hiki kipo na hiki kipo na hivyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ama katika uchawi ambao huu ninakusudia kuuzungumza, ambapo ndani yake ukiwa ni uchawi wa aina tano, lakini kama jinsi tulivyotangulia kusema uchawi umegawanyika katika sehemu kuu 410. Lakini sehemu hatari katika sehemu 410 ni sehemu 89. Hebu angalieni mambo haya jinsi yanavyokuwa haya. Sasa uchawi hatari kuliko wote ni uchawi unaitwa nafith. Mwenyezi Mungu amesema katika maudhutaini zile, min sharri nafathati, ndio nafithi huyo sasa hapo. Nafathati fil uqad, ndio nafithi yanatoka hapo. Nafithi ni uchawi wa aina gani? Watukufu wa Islamu, kuna shajara, kuna mti mmoja unaitwa shajaratul hanjari. Nitautaja kwa Kiswahili, lakini nina hofu kuna baadhi ya watu wanaweza wakafanya majaribio alafu kawa hatari kwa watu wengine. Tuswalieni Bwana Mtume. Kuna shajar moja inaitwa hanjar na kuna shajar nyingine inaitwa faijal. Hii ni miti miwili hatari sana duniani. Alafu Mwenyezi Mungu ameiweka maalumu sana, inaota kwa kasi sana popote pale duniani na ipo kwa wingi sana, ili watu wapate kuingia katika makosa na Mwenyezi Mungu awashikishe adabu atapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uje kuwa ni mtihani. Sasa huu shajaratul hanjari ndiyo mti unaotumika kufanya kiini macho dunia nzima, kama walivyofanya wale watu walipokuwa katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Sasa kuna uchawi unaitwa nafith, huwa inachukuliwa ile shajaratul hanjar, nazitoa siri za hawa watu ili kwa sababu tufahamu siri hizi. Tunapozijua siri hizi, Ni kwamba tayari itakuwa ni rahisi kwetu sisi kuwadhibiti watu wa aina hii na kuwashikisha adabu kiukamilifu kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi, kwa sababu nazitoa kwanza siri zao, kisha nitakuja namna gani tunaweza tukawashikisha adabu kwa mujibu wa Qur'ani, ili kabla wewe hujaanza kufikiria sijui nende kwa nani anisaidie, kwanza wewe uanze kujisaidia mwenyewe, alafu kisha baada ya hapo wanasema ni huduma ya kwanza hii, ndio sasa umtafute yupi ambaye anaweza kukusaidia. Watukufu wa Islam, huu uchawi nafithi, inapochukuliwa shajaratul hanjar na shajaratul faijal vikachanganywa sehemu moja, alafu watu walivyokuwa na balaa, walivyokuwa washirikina wabaya hao, wanachukua zaitul insaniya, yani mafuta yaliyotokana na mwanadamu aliyokufa katika hali ya utoto, wanafanya imtizaji, wanachanganya pale. Wakishachanganya wanaweka fil qarura, katika chupa fulani hivi dogo sana hivi. Alafu pale wana maneno yao huwa wanasema chitiri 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 chitiri. Sielewi maana yake nini, msije mkana lakini ndio hivyo huwa wanasema hivyo hawa watu walivyokuwa hatari. Kwa hiyo wanaposema yale maneno yao unasikilizika dawii kadawii nahla, mgurumo kama ulivyo mgurumo wa nyuki wanapopita mahala, unasikilizika pale. Kisha baada ya hapo unatoka upepo ulio mkali wenye baridi wenye mionzi ya moto isiyounguza. Tumswalieni Mtume. Lakini mionzi hiyo ya moto inakuwa haiunguzi wakati ule wa istinai wa kutengenezwa mambo yao, lakini pindi inapokwenda na kufika na kumvaa mtu inageuka kuwa ni moto wenye kuwaka. Tumswalieni Bwana Mtume. Sasa basi wale mabwana wanapokaa pale na kusema maneno yao, kinachotokea ni nini? Inakuja ule upepo wenye mionzi ya moto isiyounguza, na mionzi ile inatembea kwa kasi sana, kwa kiasi cha maili 200 kwa sekunde 10. Na mionzi hiyo inapokuja moja kwa moja hufika na kuingia katika utosi, alafu ukimbia moja kwa moja katika nyayo chini kabisa kule, alafu ndipo uchawi ule unaanza kuswaid, kupanda taratibu, shwiyan fashwiya, kidogo kidogo, mpaka unakuja kujikita katika sehemu za moyo au ini. Hapo ndio hatari zaidi. Lakini wakati unapopanda kutoka katika miguu kule kupanda juu katika sehemu za moyo au ini, unapanda katika aina moja miongoni mwa dalili mbili. Ya kwanza, unaweza kupanda kwa hali ya joto kali sana, ndio pale unaweza kuhisi mtu anasikia miguu inawaka moto, hata kukanyaga chini anakuwa hawezi. Lakini ubaya wa uchawi huwa haukai katika ngozi au katika nyama au katika mifupa, unakaa katika sehemu zote. Yaani ukiingia unaanzia kwenye mfupa, unaathiri kuanzia mfupa, ngozi, nyama na kila kitu. Ndivyo jinsi inavyokuwa. Laiti kama utapanda katika hali ya baridi kali, ndio unasababisha ganzi. Mtu anahisi kama ganzi, na unapokuja sasa kujikita katika moyo au katika ini, unatengeneza kiumbe maalum chenye tabia ya kuhama. Ndio pale utakuta mtu anakuambia hapa mara panauma hapa, anakaa siku mbili tatu pamehamia huku. Yes, inakuwa hivyo tu, balaa tu. Watu hatari sana hao. Inatakiwa tuwafahamu ili tuwatie adabu, tujue siri zao. Lakini uchawi huu unafiki ambao tunasema ndio uchawi mama, anapotaka kufanya kiini macho, labda mfano mchawi akitaka kuniakhidh, kunichukua mimi katika maswala fulani ya uchawi, anachokifanya ni nini? Hukaa katika mambo yake yale na husema habari zake. Pindi anapozisema zile habari, kinachotokea ni nini? Mionzi ile inapokuja ikafika ikaniingia mimi, nikawa katika hali ya kuumwa. Watukufu wa Islam, hapa ndipo panatisha zaidi, panatisha zaidi. Unaweza ukatetemeka wewe. Yaani ile mionzi inapokuja tayari kanivaa mimi, na tayari mimi nikawa katika hali ya maradhi, ninaumwa sasa, nimelala kitandani. Wanachokifanya nini watukufu wa Islam? Mchawi huwa haendi kumchukua mtu aliyokufa miaka 3 au 2 au siku 5, si kweli. Huwa anamchukua mtu aliyozikwa leo au jana, siku 2 tu. Lakini sasa wanapomchukua huenda na shajara hii faijali hii sasa huenda nayo ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kupenya na kupasua sehemu mbalimbali. Basi yule sahiri, yule mchawi anapoenda katika kaburi la mtu ambaye aliozikwa leo, anachokifanya ni nini? Uchukua ile fimbo ambayo ni faijal, upiga pale pap katika upande wa kichwa, kisha yule mtu kaburi ile hujipasua na hutoka. Unaweza ukaona kama habari, lakini ukweli wa mambo ndio uko hivyo. Kwa humtoa yule bwana, kisha wanapomtoa huchukua ile faijal ile ambayo ilichanganywa na hanjari, sasa Humwekea katika nasia, yani katika utosi pale, wakati wakisema maneno yake, wakimtaka kwamba yule maiti ambaye aliyokufa kiuhakikia kikweli kweli afananishwe na mimi katika umbile langu na aina nilivyo mimi wakati mimi nikiwa mgonjwa kule naumwa. Kwa hiyo wanachokifanya ni nini? Wanafanya kuna vitu vinaitwa khufiyatun ayuni, yani kujificha kutokana na macho. Na hii kuna vitu hatari wanavyotumia ambavyo hata wewe ukivichukua vitu hivyo ukasema sasa nipakai katika uso, ukitazama hata katika kioo huwezi kujiona, sura yako uioni kabisa, inakuwa nyeusi. Sasa basi yule mtu anachukuliwa, wanamleta katika hali ambapo sisi hatumuoni, wanakuja wanafika, wanamlaza pale katika kitanda ambacho mimi ninaumwa, na wananichukua mimi, wanaondoka na mimi, wanaenda kunitumia katika habari zetu, katika habari zao. Nyinyi mnatahamaki hivi, ala fulani amekwisha kufa, mnamchukua maiti yule, mnakwenda mnamuosha, lakini uhakika wa mambo mnamuosha na mnakwenda kuzika mtu ambaye tayari alikwisha zikwa toka jana. Tumswalieni Bwana Mtume. Watu walivyokuwa hatari hawa na wanatisha na hawafai hata kidogo. Kwa hali hiyo, watukufu wa Islamu, kuliko kukutana na mtu mchawi akiwa katika vitendo vya kufanya mambo yake ya uchawi, ni bora ukutane na simba aliyo mkali na mwenye njaa kali na mzee asiyoweza kuwinda. Huyu anaweza kukunusurisha kuliko kukutana na mtu wa hali hii, kwa sababu akisha kuchukua katika mazingira kama haya utajuta kuzaliwa haswa. Lakini sasa habari hizi, watukufu wa Islamu, kama akitaka kufanya uchawi unaoitwa nafith, tumesema katika uchawi wa nafith ndio uchawi mama. Akitaka kufanya uchawi unaoitwa hasid, yani uchawi ule wa hasidi. Sasa labda anataka kumhasidi mtu fil makani tijariya au makana alamaliya, sehemu ya kibiashara au ya kikazi. Anafanya nini huyu mtu? Huenda pale katika ule uchawi wake anasema maneno, alafu inatoka mionzi yenye harufu mbaya na yenye kuozesha kwa kasi. Kwa hiyo hata kama biashara yako iwe ni ya chuma chakavu, hapiti mtu hapo. Watu walivyokuwa wanatisha hao. Na uchawi unapojikita sehemu hizo unakaa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4, yaani siku 480 kama sijakosea, si ndio hivyo? Nimepatia Waislamu, naulizeni. Tayib. Kwa hiyo sasa uchawi huu unapofanyika katika mazingira haya inakuwa ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Ndio unaona pale mtu anakuwa katika hali ngumu ya ajabu ajabu tu, kila anachojitahidi mambo hayawi. Lakini wakati huu tunarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutafanya nini sisi tupate kujinusuru na watu hawa hatari? Na kuja huko watukufu wa Islam, tegeni masikio vizuri tu, mtapata kufahamu mambo. Na ama ambaye atakayefanya uchawi ambao unaitwa waswasi, ndio ule uchawi unaweza ukafanywa na ukamuingia mtu fil qalbi, moyoni, na ukamsababishia taharuki alqalbiyya, yani ule kwenda kwa kasi sana kwa moyo, kwa sababu katika mambo yalivyo, wale ambao wenye presha za asilia ni wachache zaidi kuliko wale wenye presha za kutengenezwa. Tumswalieni Mtume. Lakini sio rahisi kusema kujua habari kama hizo, lazima urudi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamefundisha nini kutokana na watu hawa hatari? Pia tukiangalia kuna uchawi unaitwa rahalatu sihriya. Sasa hizi safari za anga, angalieni mambo haya yalivyokuwa ya kipuuzi na ya kijinga. Safari za anga, kwamba anaposafiri, wanapotaka kufanya safari zao, tunaweza tukakaa watu 10 au 15 katika ungo mmoja. Watukufu wa Islamu, naweza kuamini kitu kama hicho?
Unahitaji darasa hapo Sheikh.
Basi habari hizi ni nyeti sana. Wale watu wanapotaka kufanya rahalatu sihria, safari zile za kichawi, wanafanya nini mpaka wanaweza kwenda katika sehemu tena kwa kasi na katika muda mfupi? Wale mabwana huwa wanatengeneza ungo uliotengenezwa na miti miwili, faijal na hanjal. Faijal kazi yake ni kupasua na kupenya, ili wanapokwenda katika habari zao, wanapotaka kuingia ndani wasipate tabu ya kushika sururu wala kufungua nyumba aingie ndani, asipate tabu. Lakini hauwezi kuwa mchawi uliobobea vizuri mpaka uwe na rasu tifli, kichwa kile cha mtoto mdogo, ndio wewe babu kubwa. Yaani kutokana na yule mtu anavyozidi kuwa mkubwa, ndio wewe unavyozidi kuwa daraja yako ni ya chini. Kama ukiwa na cha mzee, basi wewe ndio daraja yako ya mwisho kabisa. Mzee sana yule kikongwe, basi ndio cha mwisho kabisa.
Yani hata ukiruka inakuwa ndege yako haina kasi ya maana. Salieni Mtume. Watu hao walivyokuwa na balaa. Lakini sasa wanapokaa katika ule ungo na wakaanza kutaka kusafiri na kwenda mahala fulani, labda wamekaa watu 10, 15 hivi, wanafanya nini? Taghmidul uyun, wanafumba pale macho. Pap, wanapofumba macho wanasema maneno yao. Wakati wakisema yale maneno yao wanasikia tamayul, wanaanza kuyumbayumba, dhata al-yamin washimal wa min amami wal khalfi, mbele na nyuma wanayumbayumba, tamayul. Kisha baada ya hapo ile tamayul inapokolea vizuri, utarafa, yani wanainuka kama jinsi unavyoiona helikopta inavyoanza kuruka, ndivyo walivyo. Alafu wao wanaanza kutembea kwa kasi, wanafika katika nyumba fulani, wanapita mahali popote, yani hata hapa anaweza kupita, hapa anaweza akapita pap akatokea upande wa pili, kutokana na ule mti wenyewe ndio sifa zake hizo. Sehemu zingine shajara hizi zinaitwa shajaratun mal'una, ni miti iliyolaaniwa. Naam. Sasa basi wanapoingia ndani na wakafanya habari zao zile ambazo zilizowapeleka, angalia upuuzi wa mambo haya. Ni marufuku kuchukua hata shilingi 10 ya mtu ndani wakati umeenda kufanya mambo yako ya kichawi na safari na ndege yako ndio hiyo. Laiti kama utachukua hata shilingi 10 ya mtu, basi ufahamu chombo chako cha usafiri kitakuwa kigumu na kizito kiasi ambacho huwezi kutoka pale ndani, lazima uirudishe ile shilingi 10. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema laiti kama mimi ningelikuwa mchawi ningeingia benki wangenikoma. Huwezi kutoka. Kichukua kitu utabakia pale pale mpaka urudishe. Ndio upuuzi wa mambo haya. Lakini laiti kama ingekuwa ni vizuri kwamba unaingia mahala unachukua unaondoka zako. Ah, la. Mbona ingekuwa burudani? Tumsalie Bwana Mtume. Watu hawa hatari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Qur'ani hii, ametuletea bakora dhidi ya watu hawa washenzi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa akienda Isra na Mi'raj, safari yake ya Isra na Mi'raj, alipokuwa safarini, alipofika katika sehemu moja ya Baitul Lahmi, raa afritan min aljinni, alimuona afriti katika majini. Afriti ni jini mshenzi katika majini washenzi, na afriti ndiyo ambaye anayeshirikiana na wachawi na mashaitani katika mambo yao. Alimuona akifanya nini? Anamfuata Mtume kwa kasi sana, bishalati min nar, na kijinga cha moto. Yani hana hata adabu ya kumheshimu Bwana Mtume. Na hawa watu ndivyo walivyo, hawana adabu. Kule kwetu kuna mti mmoja huwa wanaita mchawi hana akili. Kweli hana akili. Tumsalieni Bwana Mtume. Sasa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona afriti bishalati min nar, na kijinga cha moto, na anakuja kwa kasi, lengo lake amchome na amunguze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pembeni akiwa Bwana Mtume yupo na Jibrilu alaihi salatu wasalam. Kisha Jibrilu akamwambia, ala uallimaka bikalimat idha qultahunna tafiat sha'latuhu wankabbat li wankabba li fi. Ewe Mtume, nikufundishe maneno, pindi utapoyasema hayo maneno kitazimika kijinga chake na ataporomokea pua lake na habari zake zitakuwa zimeishia hapo. Mtume akasema, bala ya Jibril, kwa nini usinifundishe ya Jibril? Jibril akamwambia, kul, sema hivi, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fihi wa min sharri ma yakhruju minas samaa wa min sharri ma dhara'a fil ard wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariq al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman. Basi aliposema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fankabba li fihi wa tafiat sha'alatu, akaporomoka yule afriti akadondokea mdomo wake na habari zake zikawa zimeishia hapo hapo. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo hichi ni chombo maalum inatakiwa Muislamu udumu nacho. Mara kwa mara unakaa unafanya habari kama hizi. A'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma yanzilu minas samaa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani llaili wan nahar wa min tawariq llaili wan nahar illa tariqan yatruku bi khair. Unafanya kama uradi, hakusogelei shaitani, jini, sijui mchawi, sijui aina, hakusogelei hapo. Siku moja kuna bwana mmoja anaitwa Urwa. Huyu bwana Urwa alikuwa nyumbani kwake anafanya nyuradi ya maneno haya tuliyosema, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma yanzilu minas samaa, hivyo mpaka pale mwisho ya Rahman pale.
Wakati akifanya nyuradi, mara kukawa katika sehemu fulani hivi katika mji mmoja, kukawa kuna majini wamekaa wakimjadili yule bwana Urwa kwamba tumfanye nini huyu, anatakiwa tumshikishe adabu kwa sababu inaonekana yeye ndio hapatikani huyu. Kwa hiyo cha kufanya tumshikishe adabu. Wamekaa kama vile wakiwa wengi hivi majini, wakishauriana nani anaweza kwenda kumleta yule bwana aletwe hapa tumuonyeshe cha mtema kuni. Akatokea jini mmoja akasema, mimi ninaweza kwenda kumleta yule bwana na tukimfikisha hapa tumshikishe adabu. Akatokea jini mmoja pale akaondoka. Sasa hivi nipeni dakika 5 nitakuwa nimeshamleta hapa. Haya, kwenda kufika pale akakuta nyumba yote inawaka moto ulio mkali, yule jini yule. Lakini wakati huo kuna mtu mmoja anaangalia kile kikundi cha majini wakati wanapanga mipango yao kwenda kumchukua yule bwana Urwa. Yule jini aliporudi, wenzake wanamvipi sasa? Yuko wapi sasa huyo mtu? Unatuambia utamleta baada ya dakika 5. Sema la, kuna hatari kule. Yaani laiti kama ningeweza kuingia nyumbani kwake nisingetoka isipokuwa jivu. Habari zilivyokuwa ngumu. Yule bwana ambaye alikuwa anakaa pale anaangalia wale majini na akiwasikiliza maneno anayosema akatoka mbio. Bana Urwa, hivi niambie habari bana ndugu yangu. Hivi katika muda dakika 5 10 zilizopita ulikuwa unafanya nini wewe? Mwambie bana, mimi nilikuwa sina ninachofanya isipokuwa nilikuwa nafanya adhkar, a'udhu billahi kalimati llahi tamma min sharri ma yanzilu minas sama. Haya ndio nilikuwa nasema mimi. Kaambia basi wewe leo hii Mwenyezi Mungu amekunusuru. Walikuwa majini wa kupokonya hapo ulipo na wakakutumikisha huko ukione cha mtema kuni kutokana na jinsi unavyowaudhi. Kwa hiyo kutokana na hivyo, kumbe tunafahamu ya kwamba maneno haya ni mazito sana. Laiti kama tutayatumia katika mashakili, katika matatizo yetu mbalimbali, haswa mambo yanayoendana na watu hawa hatari, itakuwa ni bakora kwao na tutaweza kuwadhibiti. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wala yuflihu sahiru haithu ata, lakini hawezi kufaulu mchawi aina yoyote atakayokuja nayo. Ina maana lazima ujue kile cha kumtandikia ni nini. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika wale watu walikuwa wakikusanya habari za zaka, tende zile za zaka na nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira kwamba yeye afanye nini? Abu Huraira akae pale akilinda zile tende za watu walioleta kwa ajili ya masuala ya zaka. Abu Huraira alipokaa pale kulinda tende zile, mara akamuona shakhsa, akamuona rajulun, mtu yastariku khutwa, ananyata, kaingia ndani mle akachukua tende. Abu Huraira akamkamata. Vipi bana wewe, mbona unakuja kuiba tende? Bana mimi nina matatizo na we, wallahi nakupeleka kwa Mtume ili akuhukumu wewe. Yule bwana akaona sasa nikifika kwa Mtume hukumu ndio inapita. Kamwambia Abu Huraira, naomba Abu Huraira unisamehe bana, nihurumie mimi nina matatizo na njaa, ndio maana nimekuja kuiba, ila ninakuahidi ya kwamba sintarudia tena. Abu Huraira akamwambia, unaniahidi kweli hautarudia? Naam, sintarudia tena. Kwambia haya basi nenda zako. Inafika asubuhi, Abu Huraira anakwenda kwa Mtume. Kabla hajamueleza kitu Mtume, Mtume anamwambia, yule bwana uliyomkamata jana alikufanya nini? Abu Huraira anasema Mtume, ndio tena nilikuwa nimekuja ili nikuhadithi habari hizi, sasa wewe unaanza kuniuliza mimi. Sasa yule bwana alichonifanya mimi, alikuja akataka kuiba tende, nikamkamata. Nilipomkamata akanitolea udhuru nyingi, anasema yeye ni mtu mwenye matatizo, ana shida nyingi, ndio nikamuonea huruma, nikamwachia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, innahu kadhab wa sayaudu, huyu bwana huyu amekudanganya kuambia kwamba arudi, na atarudi, tunakuhakikishia usiku wa leo atarudi tena kuja kuiba. Abu Huraira akasema pamoja na ahadi zake zote, akamwambia Mtume, mimi nakwambia kweli, atarudi huyu bwana. Kweli amekaa usiku, kwa sababu Mtume alishamwambia atarudi, akakaa pale, najua kwamba vyote huyu bwana lazima atarudi tu. Kidogo anamwona tena ananyata hivi, kaingia tena kuitaka kuchukua tende, Abu Huraira akamkamata tena. Bana, wewe uliniahidi hautarudi wewe. Usiku wa pili unakukamata sasa. Wewe uliniambia kwamba hapa hautarejea tena. Sasa usiku wa pili nakukamata, kwa taarifa yako, safari hii nakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yule bwana akasema, akarudia tena kumwambia, naomba unihurumie, mimi ni mtu mwenye matatizo, basi kama unihurumie mimi, basi na watoto wadogo wahurumie hao, basi usinihurumie mimi, lakini wale watoto wadogo. Abu Huraira akamwambia, unaniahidi nini katika hilo? Nakuahidi Abu Huraira, sintarudi tena. Unasema nakuahidi sintarejea tena mimi. Haya, Abu Huraira akamwachia. Inafika asubuhi, anakwenda kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama anafika tu Abu Huraira, Mtume anamwambia, umemfanya nini yule bwana uliomkamata jana? Anasema Mtume, kweli vile alivyosema kwamba atarudi, amerudi kweli. Kafika tena anataka kuiba, nimemkamata, lakini kaniahidi kwamba safari hii hatarudi tena. Mtume akamwambia, innahu kadhabu wa sayaudu, huyu bwana ni mwongo na atarudi. Yaani amedanganya mara ya kwanza, ya pili, na ile atarudi tena. Na kama jinsi unaofahamu kuhusiana na masuala ya mwizi, mwizi anaweza kakamatwa na akomi. Kamkamata ukamwachia kwamba usirudi tena. Unakaa siku mbili tatu, amerudi tena pale pale. Basi usiku wa tatu aliporudi yule bwana kutaka tena kuiba, Abu Huraira akamkamata. Sasa safari hii sikuachii, lazima nikupeleke sheria ifate mkondo wake. Yule bwana akasema, Abu Huraira, naomba usinichukue, usinipeleke kwa Mtume, isipokuwa mimi nitakufundisha mambo ambayo yatakayokunufaisha wewe duniani na akhera. Abu Huraira alikuwa ni mtu mwenye tamaa ya kusoma, ya kutaka kujua. Alikuwa hatosheki na elimu aliyokuwa nayo, yani anapenda kujua, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Watu wawe na shauku na hamu ya kutaka kujua mambo. Sio ifike tu jambo lipitie hapa litokee huku, habari imekwisha. Utake na kujua, ujue kuna nini hapa. Basi yule bwana akamwambia, mimi nitakufundisha isipokuwa uniahidi kwamba utaniachia, alafu mimi nikufundishe maneno ambayo yatakakunufaisha wewe hapa duniani na kesho akhera utapata manufaa kupitia hayo. Abu Huraira akamwambia, swala nitakuachia, lakini nifundishe maneno haya. Akamwambia hivi kwamba mtu yoyote mwenye kusoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, mpaka hapo mwenye kusoma maneno haya, la yuqarribuhu shaitan wala sahir wala fajir wala hasid. Huyu mtu wa namna hii hawezi akasogelewa na sheitani, hasidi, mchawi, sijui nani. Mtu wa namna hii hawezi kusogelewa na vitu kama hivyo. Inafika asubuhi, Abu Huraira anaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale kwa Mtume, Mtume anamwambia, ma faala asiruka al-ams al-bariha, umefanya nini yule jamaa uliyomkamata jana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Huraira. Abu Huraira akasema, bwana yule bwana kama alivyosema alikuja, lakini akawa ameniahidi kunifundisha jambo na akanifundisha kweli, nikamwachia. Mtume akasema, amekufundisha vipi? Akasema, amenifundisha ya kwamba yeyote mwenye kusoma Ayatul Kursi kuanzia mwanzo mpaka pale wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, hawezi kumkaribia mchawi, sheitani, sijui nani nani, mafajiri, mafasiki, wote hawezi kumsogelea mtu wa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, innahu qad saddaqa wa huwa kadhubu. Yeye mwenyewe haya aliyokuambia amesema kweli, lakini yeye mwenyewe ni muongo. Yaani maneno yake mazuri, lakini yeye mwenyewe ni kadhubu, ni muongo. Kwa hiyo Qur'ani tunapata kufahamu ya kwamba kumbe kuna bakora dhidi ya watu washenzi wa namna hii. Nafikiri kwa hali hii inahitajika masuala haya ya uchawi tuyapate kuwafahamu vizuri, au wachawi wanakuwaje, na ili tupate kuwatia adabu na kuwakomesha kweli kweli. Tofauti na hivyo watatuzunguka na watafanya mambo yao ya ajabu ajabu kwetu sisi. Na Qur'ani imeshuka kwa ajili yetu. Qur'ani ni bakora dhidi ya kafiri yoyote mwenye kutaka kuuchezea Uislamu. Tumswalieni Bwana Mtume. Sasa bakora yenyewe inakuwa vipi? Ni muhimu sana watu tujifunze. Sasa kujifunza kwa kusema kwa kukaa hapa, mimi kusimama hapa mara moja ndio kwamba watu watakuwa wameshaelewa kila kitu, itakuwa si kweli. Si kweli. Jibril alayhi salatu wasalam alimteremshia Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu sana sana. Sasa ikiwa nitasema kwamba kwa somo hili tu tayari mtakuwa mmeshafahamu kila kitu, itakuwa ni uongo.
Ni somo pana linahitaji wasaa na mida, lakini kama unakuwa na ile habari unaitazama nyumbani kwako, utakuwa na vipengele, utakuwa unanyofoa wewe, unapata mawili matatu. Kwa hiyo unajua akija kwa namna hii, ala, kumbe nikifanya hivi nitakuwa nimemdhibiti. Na hivi ndivyo inavyotakiwa, sio tuyaishie hapa hapa misikitini. Tuyasikilize na tuyafanyie kazi, na baada ya kuyafanyia kazi na tuyatumie, tuone uhakika wake wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Hebu angalieni hadithi ilivyokaa utamu. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na nyinyi mnatarajia, mna uhakika na kile mnachofanya. Uhakika wenyewe ni upi? Alafu wewe Mtume anatuambia katika siku ya Ijumaa kuna saa moja mtu aombi dua isipokuwa mambo yatakuwa yenye kukidhiwa. Haya, tumuulize swali Mtume, hizi siku zingine hamna masayo? Jumaa tu ndio watu tuombe, siku zingine tusiombe eti? Si ndio hivyo watukufu wa Islam? Nini lengo lake? Fani hii ni pana sana na imewekwa maalum katika hali ya uficho. Kwa sababu laiti kama ingeachwa wazi, mtihani. Ingekuwa kila mtu mwenye kusuda zake anamkusudia mtu, anajua milango ya Mwenyezi Mungu sasa hivi ya majibu iko wazi. Basi Mwenyezi Mungu huyu shehe muangamizi, hamna sababu wala nini. Ndio maana yakawekwa ya mambo maalum sana yakafichwa. Usome, ufanye tadqiq, uzamilie. Tena upate wale ambao wanaojua. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wanaojua anawachukua, au kama hawachukui anawafanya kuwa mabakhili. Bana, sisi kila siku tunakuja kuangiwa, wachawi wanakuja pale na rukaruka juu ya bati na nini. Amsomaje Ayat Kursi nyie? Huwa tunasoma, sasa mbona wanakuja? Inakuwaje hapo? Kuna malengo maalum. Innaka antal a'la, Musa ishaamua huko juu. Sasa ujuu wake huo ndio inatakiwa tujue juu ya Musa alikuwa wapi mpaka akawa juu. Alkana ala aljabal, alikuwa juu ya mlima au ala shajar, juu ya mti? La, alwaqtu huwa almunasab, ulikuwa ni wakati maalum kwa ajili ya masuala haya. Ndio maana wakashika adabu kweli kweli. Tumswaleni Bwana Mtume. Kwa hiyo ili tupate kufahamu, ni muhimu kuwa na kitu kama hicho na ukakaa nyumbani mwenyewe ukitazama na ukichukua vipengele fulani fulani, vitakunufaisha wewe na wengine wanaokuzunguka watapata manufaa kupitia hiyo. Nafikiri inshallah kwa hali hii na katika masuala haya mafupi nitakuwa nimefahamika vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wetu tumefikia faida tumeiona au tumesikia. Tunachotakiwa Waislamu ni kwamba ndugu yetu anatuambia tusome na kusoma kujua mengi, na katika hayo ambayo tutajua, nafikiri mengi tukizama katika kusoma tutayapata hayo au zaidi ya hayo. Kwa hivyo inshallah, kinachoendelea tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe huo uwezo wa kusoma ili tuweze kuyajua hayo, na hatuwezi kuyajua kwa kusimuliwa kama hivi, tusidanganyane sawa. Hatuwezi hata siku moja kuyasimuliwa haya moja kwa moja kilema unatembea wewe shekhe, haiwezekani. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, kwa kweli wote watu wa mashekhe. Asema man talaba ula bi ghairi kadi yudhi al-amr fi talabi al-muhali. Yoyote yule ambaye anataka we mtukufu leo amekwenda kusoma au kasikia maneno tayari anatembea na muharuma, yeye shekhe, anapoteza umri tu kwa kutafuta mahali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, cha muhimu kilichokuwa kinahitajiwa ni kusoma. Haya tutayapata zaidi na zaidi tukisoma, lakini kama tutasubiri kusimuliwa tutabaki yule shekhe bana ana mambo yule, mtihani mkubwa. Ataonekana shekhe mchawi kweli. Kwa sababu gani? Tayari yeye keshajua, na wewe ujue usome. Kwa inshallah ndugu zangu Waislamu, naona mimi hapo nishie kwa leo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa kusoma kwa jumla, ili khairi Mwenyezi Mungu atujalie kwa mwezi mtukufu Ramadhani, na pia tuwe wasikivu, tuyasikie mazuri na pia tuyafate yale mabaya, inshallah tuyaache inshallah. Mpaka hapo, wala faminkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal
Amin. Amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusuf Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.